Ile timu ya wanaume ambapo ni Young Africans. Imekuwa na mambo mengi sana hapa, na ukizungumza timu ambayo kwa sasa nchini haina furaha kwenye wiki hizi mbili, huwezi kushindwa kuitaja Yanga kwa ujumla wake kwa matokeo haya ya Yanga Princess pamoja na Young Africans. Tunaiona Yanga ya aina gani ambayo imepata matokeo kwenye timu hizi, kwenye mechi hizi mbili, tukianzia mechi ya Azam FC na hii ya Tabora ambao walipoteza katika dimba la Chamazi. Pengine tunaiona Yanga ya aina gani kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata?
Wakati mwingine makosa yanaonekana pale ambapo unakwenda kupoteza mechi. Ndipo ambapo kocha unaweza ukatambua kwamba timu yako ina udhaifu kwenye maeneo gani na namna gani mnapaswa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo zilikuwa ni mechi mbili ambazo pengine kwenye uwanja wa mazoezi imekwenda kumpa room kocha kuamini kwamba anapaswa kutafuta njia ya kusolve kile ambacho kimetokea kwenye michezo miwili iliyopita. Unakwenda kuzungumza Yanga amecheza michezo 10, 10, 10 kwenye ligi. Ni michezo michache bado, lakini haikudhaniwa kwamba anaweza kufanya vibaya kwa michezo miwili mfululizo kwa sababu ya ubora wa namna ambavyo timu yake ipo. Kwa hiyo nafikiri bado room ya kuimprove kile ambacho kimetokea ipo, namna gani ambavyo wanapaswa kusimama kwenye wakati kama huu, wakiwashatambua kwamba wameanguka na kilichoangusha ni kitu gani. Kwa hiyo ni wanapaswa kunyanyuka na kusahau kile kitu ambacho kimetokea ili kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo inaweza kuwarudisha nyuma kwa sababu wapo ambao wanaweza kutumia advantage ya mechi hizo mbili kama ambavyo inaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kuchekwa, kuna kufanyeje, kuna kufanyeje, kuna kufanyeje. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo inaweza kuwashusha kama kisaikolojia hawatakuwa sawa.
Ayubu, kwenye namna ambavyo baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kocha Miguel Gamondi kwa namna ambavyo anapata matokeo na namna ambavyo anafanya squad kwenye timu yake. Amekuwa hana rotation nzuri kufanya kuwa na wachezaji tofauti tofauti kwenye baadhi ya timu ambazo anacheza na kuzungumzwa na mambo mengi sana ambayo yuko nayo. Pengine kile ambacho kinazungumzwa, wewe unazungumza nini baada ya hayo yote ambayo alikuwa anazungumza?
Kila kocha ambaye atakuwa na timu nzuri lazima atakuwa na kiburi, kwa sababu anaamini kwamba ana timu ambayo inampa uwanja mpana sana wa kufanya machaguzi. Kwa hiyo pengine Gamondi ana kiburi cha kuona kikosi chake kilivyo, namna wachezaji ambao wapo, daraja lao ni kubwa pengine kuliko wapinzani ambao wanakutana nao. Pengine wachezaji ambao wanachagua ni kutokana na timu ambayo anakwenda kucheza nayo, kwa hiyo anatafuta njia ya wachezaji wake kwenda kufanya kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo ndipo hapo pengine labda kuna machaguo kwamba fulani fulani na fulani watafaa kwenye mchezo huu kutokana na kile kitu ambacho wametrain kwenye uwanja wa mazoezi, kutokana pia na udhaifu wa timu pinzani na ubora wao ambavyo upo. Kwa hiyo kwenye selection nafikiri yeye ndiye ambaye anafahamu namna gani ambao wachezaji wanampatia kwenye uwanja wa mazoezi na namna ambavyo wanatimiza wajibu wao kwa kile ambacho yeye anakihitaji kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo nafikiri bado ana muda wa kuendelea ku improve kikosi chake, ana muda wa kuendelea kuwanyanyua wachezaji wake kwa kiwango ambacho wamekionesha, labda inaweza kuwashusha, lakini Yanga ina wachezaji wakubwa ambao wanaweza kunyanyuka kwa uwezo wao, kwa sababu wamekwisha ishi kwenye mazingira yoyote yenye kelele, kelele za kwa kejeli, kelele za kuwasifia, lakini bado wanaonekana kuwa na strong mentality ya kuweza kuwasaidia.
Kwa wale ambao yanazungumzwa kwa kocha Miguel Gamondi na kusema kwamba pengine akaondoka kama ambavyo tetesi zimekuwa zikizungumzwa kwamba pengine Gamondi akaondoka kwa kile ambacho kimetokea hapa nyuma. Wewe unahisi ni sahihi kwa kumwacha kocha Gamondi kwa kile ambacho kimetokea?
Sasa hapo ni viongozi wa Yanga wanajua kama ni
Kwa wewe sasa na muono wako, kwa muono wako, kwa namna ambavyo timu hizi zimekuwa zikipitia kwenye migogoro hii na kuyumba kwa timu, inakuwa ni ngumu sana kwa timu kutoka kwenye migogoro hii kuleta kocha mwingine na kufanya vile vizuri kama ambavyo ilikuwa. Kwako wewe una namna gani ambavyo unaweza ukazungumzia hili?
Ni kocha ambaye amefanya vizuri last season mpaka this season, unakwenda kumzungumza ni kati ya makocha bora ambao wapo. Ukijaribu kumtaja utamtaja kwa sifa ambazo amezionyesha mpaka sasa kwa timu yake ambavyo inacheza. Kwa to me nafikiri ni kocha mzuri ambaye bado anastahili kupewa muda.
Anastahili kupewa muda.
Kwa kilichotokea kwenye mpira ni kawaida. Man City wamfunga mechi 4 mfululizo, kwa hiyo wamuondoe Guardiola.
Arsenal wamekosa matokeo kwenye mechi tatu za hivi karibuni, wameondoa Arteta. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, jambo ambalo linatokea kwenye football. This is football, kwamba hauchezi peke yako, kwamba mtajigawa wewe, wengine kule, wengine huku, mnakutana timu mbili zote ambazo mna mlengo mmoja wa kutafuta matokeo mazuri. Wamepoteza mechi mbili. Kwa this is football.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
UBA TV, excellence is our signature.